Mimi naitwa Ana Ngereja.
Unaitwa Ana Ngereja.
Ndiyo.
Ulikuwa ni muumini hapa wa Kiboko ya Wachawi.
Mimi baba, na mambo mengi sana. Nilikuwa naumwa kama miaka 7 hivi, nateseka, naumwa sukari. Nimeenda hospitali za kila aina, napimwa, naonekana sukari iko juu. Nikienda hospitali saa ingine nakuta sukari iko 20, 25. Nimehangaika vya kutosha, lakini niliposikia kwamba Buza kuna kiboko ya wachawi, nilikuja hapa siku nilala kule nyuma kule, sijiwezi, sitembei, nguvu sina. Lakini alipita kiboko ya wachawi akaniambia, mama, hebu njoo madhabahuni. Mimi nikaenda madhabahuni, akaniombea, akanishika. Lakini aliponishika nikasikia nguvu, nimepata nguvu za ajabu. Nikasema ni kitu gani? Mbona nimeshatembea sana mimi, nimeshahangaika vya kutosha.
Pole sana mama, pole sana mama.
Nimehangaika sana babangu, nimeteseka sana. Siku ya Jumapili nilikuwa nakuja hapa kanisani kuja kusali. Mimi nilipofika hapa nikakuta kanisa limefungwa, nasema huduma umesitishwa. Nilianguka baba, nilitetemeka. Ninaomba kiboko ya wachawi. Mimi wanasema kwamba anatoza hela, mimi sijatoza hata shilingi moja aliponiponyesha sukari. Hebu angalia, miaka 7 nimeumwa, sijatozwa hata shilingi moja. Hajaniambia nipe shilingi 200 au 100 ngapi. Nimetibiwa bure, ameniombea bure. Alafu isitoshe alipomaliza kuniombea akanipa shilingi 30,000, mama, nauli yako hii hapa, nenda nyumbani. Hivi naomba kuuliza wanangu, naomba kuwauliza, kanisa gani naweza likakuombea likakupa nauli? Hebu niambie kanisa gani ambayo naweza kukuombea? Lakini mtumishi wa Mungu kweli, kiboko ya wachawi ni muombeaji mzuri, anakuombea bure, anakupa maji, anakupa mafuta. Ukichukua maji yake, ukichukua chumvi zake, hata kama kulikuwa na wachawi wote wanasambaratika. Unalala vizuri, usingizi mzuri sana. Siku ya mimi nimechukua chumvi nimeenda kumwagia nyumbani kwangu na maji. Nilikuwa nasikia mapaka yanatembea nani yanatembea kwenye nyumba yangu, lakini nilipochukua chumvi na mafuta na maji, sasa hivi nalala vizuri kabisa, wala sisikii paka wala labda kama ni paka wa kawaida wa kulia. Sasa ninashangaa jamani, namuomba mwanamke mwenzangu Samia, nakuomba fungua huduma mwanangu, wala sio tapeli unavyomwambia ni tapeli. Mimi mbona hakunitapeli? Mbona mimi sikutoa hela eh? Wanasema kwamba anatoza watu sijui 500,000. Hapana, yeye aliweka kile kiwango kwa sababu kulikuwa na msongamano. Kama angeweka 10,000 hangeweza kulala usingizi, ingekuwa foleni kila siku watu wanakuja. Aliweka hivyo kusudi apumzike, eh? Sio tapeli wala hamtozi mtu na wala hamvuti mtu kuja kwa nguvu hapa, anakuja mwenyewe kwa matatizo yake. Watu wanatoka nchi za aina mbalimbali, wanatoka mikoani mbalimbali kumfuata kiboko ya wachawi na kuomba Samia rais wetu, mwanamke we, mwanamke mwenzetu, tusaidie sisi eh? Mimi nimeenda hospitali, mimi nimeenda kuandikiwa, nikaambiwa nitoe hela. Hivi mzee kama mimi hela